Jackson Mwasulama, au unaweza ukaniita tu mama wa Kibaha. Ninamilikiwa na kijana mmoja bonge la handsome wa miaka 19. Huyo ndio mpenzi wangu mimi, ila amestaafu sasa, utajaza hapo sasa. Sasa nataka kusema kitu kimoja kwamba sisi tunaofundisha mambo ya ndoa kuna mahali tunakwama. Tunaowafundisha mabinti, tuseme makungwi, wanaita makungwi huko mjini huko wanaita makungwi. Makungwi tunaitwa kufundisha watoto wa mabinti wanaoenda kuolewa. Tunawafundisha ni vizuri, vizuri kabisa. Lakini kuna mahali makungwi tumekwama, kwa sababu tunafundisha watoto kwenda kukata kiuno, tunafundisha watoto kwenda kumrudisha mume wake chumbani. Asilimia kubwa tunafundisha vitu vya chumbani, yani vitu vya chumbani vya kulalana. Yani vile vya kulalana ndio tunavyovifundisha sana, kwamba utaenda kufanya hivi, utaenda kufanya hivi, sawa, lakini mpaka vitu vifike kwenye chakula cha usiku, mpaka vitu vifike kwenda kwenye chumba, hivi vitu vilianzia kupaliliwa kuanzia nje. Haiwezekani kwamba huku nje kuwe kubaya alafu waingie ndani wafanye tendo la ndoa, haiwezekani. Maana makungwi wanafundisha mambo ya tendo la ndoa tu, ndio mengi ambayo tunafundisha kwa asilimia kubwa, ya kukata kiuno, sijui ukarengue, sijui ukalegeze sauti, sijui ukalegeze sijui nini. Sawa, ni vitu vizuri, lakini kuna vitu tumeviacha. Hawa wadada tunatakiwa tuwafundishe maisha ya kuishi na mume, maisha ya kuishi na mume, kwa sababu ninachojua mimi kwa experience niliyokaa nayo kwenye ndoa, mpaka mkafike kitandani kwenye tendo la ndoa, kuna amani huku nje, nje ya chumba, nje ya kile nyumba ambako mnalala, sebleni, jikoni, nje huku kuna amani. Toka asubuhi mmeshinda kwa amani. Huyu binti amempikia mke wake, mume wake, amemfanyia vitu vizuri ambavyo vinatakiwa kama binti aliyeolewa ambaye yuko kwenye ndoa, vimefanyika. Ameongea vizuri na mume wake, wamekuwa na amani kuanzia asubuhi, wameandikiana vitu vizuri, wamecheka, wana furaha. Hapo ndio tendo la ndoa sasa. Akikata kiuno anajazia. Lakini kama huyu mtu hajui kujibu mume wake, jeuri huyu, akikatazwa kitu hataki, akitaka kuondoka anaondoka bila kuaga, yani kumpikia hajui, hajui kumfulia, hajui kufanya chochote, huyu mwanaume anafika pale hana amani, hana furaha. Hilo tendo la ndoa litafanyika? Hivyo viuno atakatia wapi? Wapi ataonyesha sauti hiyo laini? Wapi? Kwa lazima tuanze kuwafundisha mabinti zetu wajue maisha ya kawaida ya kuishi na mwanaume. Lazima mwanamke ujue namna ya kuishi na mwanaume, ujue namna ya kumjibu, ujue namna ya kuongea naye, ujue namna ambavyo mume wako anataka, mume wako anapenda. Vile maisha yenu yakiwa mazuri mkapendana, ndio hivyo ambavyo sasa hata kwenye tendo la ndoa litakuwa zuri. Ndoa sasa ukionyesha manjonjo kwenye tendo la ndoa, dada, ndoa yako itafanikiwa. Ngoja nikwambie, dada, tunza ndoa yako kabla haijaharibika. Kaka, tunza ndoa yako kabla haijaharibika, kwa sababu gharama ndoa ikiharibika, gharama kuirudisha hiyo ndoa, kurudisha ule upendo wa kwanza ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe hawa wanawake, wawa mabinti ambao wanaenda kuolewa, tuwafundishe namna ya kuishi na mwanaume, vitu gani mwanaume anapenda nje ya tendo la ndoa, vitu gani ambavyo anatakiwa mfanyie mume wake nje ya tendo la ndoa, kwa sababu kama tendo la ndoa tu ndio itamshikilia itashindikana. Lazima awe na vitu vingine ambavyo vinamshikilia. Hicho ndio nilikuwa natamani. Lakini pia tunapowafundisha wanawake, basi na wanaume tuanze kuwafundisha sasa, na wenyewe wakalishwe na wanaume wawafundishe kwamba bwana, unaingia kwenye ndoa, kwenye ndoa kuna moja, kwenye ndoa kuna mbili. Vijana wanaingia kwenye ndoa bila taarifa sahihi. Mimi na kijana wangu alichumbia. Sasa alipochumbia, siku moja nikaanza kumfundisha. Nilipokutana naye, alikuwa sikai naye, alikuwa yupo kanisani kwangu. Nikamfundisha, nikamuuliza, hivi kwa nini unaoa? Umejipangeje kisaikolojia? Umejipangeje kuwa mme wa mtu? Nikamueleza kwa dakika chache, aliamua kuahirisha kufanya kile alichotaka kufanya. Akajikuta amefanya mistake nyingi sana katika ule uchumi. Akasema, mama, nimefanya mistake nyingi sana.
Kwa hiyo nikawa naendelea kumfundisha, naendelea kumfundisha. Lazima tufundishe na vijana wetu wa kiume wanapoenda kuolewa. Kaa naye, kama ni baba, kaa naye, mwambie kwamba ndoa iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hicho ndo nitaka niseme kwamba lazima makungwi mrudi sasa, tufundishe vitu vya kuishi na waume zao. Watoto wetu asilimia kubwa wanashindwa kuishi na waume zao. Wanajua kukata viuno sawa, lakini maisha ya kawaida ya kumfanya mwanaume awe happy mpaka afike kwenye tendo la ndoa, wanashindwa, hawawezi. Kama ambavyo aliongea baba mmoja akasema, hata kama usigenda amepika, basi nachotaka mke wangu wewe ndio uniandalie. Ufike jikoni ukaangalia, hata umetoka kazini, basi fika jikoni angalia alichopika house girl, ujue kwamba kimepikwa vizuri. Sasa chakula kinafika mezani kibichi, eh? Wewe ndio mwanamke sasa, kibichi ndio unaanza, oh, wewe dada, kwani umepika kibichi? Je, ungepita jikoni ungeangalia chakula mume wako, ungejua kama ni kibichi, ungemwambia mpike kitu kingine. Kwa hiyo lazima tuwafundishe hawa wanawake kujua kuishi na wanaume kwa maisha ya kawaida nje ya tendo la ndoa. Ndoa hizi tutaziona zikikaa. Mimi siko hapa kama napiga kelele tu. Mungu amenituma nifundishe watu. Wako wengine wanapiga kelele kama mimi, mnatuona kama ni wapiga kelele, lakini kuna kitu nakupa ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo lazima hawa wadada mjifunze maisha ya kuishi na wanaume. Mwanaume unaishi naye vipi? Unamjibuje? Mjibu tu kama unajibu tu ovyo ovyo. Huna stara hata namna ya kuongea dada. Unaongea tu majibu, nafikiri ule majibu ulikuwa unajibu kwa sijui ulikuwa na wanaume wengine mahawara. Unaona hata na mume wako wa ndoa. Mwanaume aliyekuchagua ndugu yangu, mwanaume aliyekuchagua wewe katikati ya wanawake wengi, mheshimu. Mwanaume, narudia tena, mwanaume aliyekuchagua katikati ya wanawake wengi, mheshimu. Huyo ni mwanaume wa kumheshimu. Aliona wanawake wote akakuchagua wewe. Mheshimu sana. Mungu awabariki.